BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
My name is Dr. Yasser. I am the medical officer in charge of Lumumba Hospital. Yesterday evening around 4:30 we received a call that there is a car accident having 14 patients in it. We received only 5 of them. One of them was the driver driving the car, and 4 other patients, both couples, an Italian couple and a Hungarian couple. The Italian couple, the wife has a fracture of both bones of the wrist joint that was attended to immediately. We tried to reduce it, closed reduction without an operation, but that was not possible, so we had to operate. We operated immediately on her, and we reduced the fracture and we put it in place, and we put an external fixator for her. The husband had right hip dislocation that was attempted to be reduced in theater, a closed reduction as well, but that was not successful. So we're going to have to do an open reduction today in theater. So this is scheduled for today. The other couple, the Hungarian couple, both of them, the husband and wife, have broken thigh bones, both of them. Those two of them are being operated. One will be operated right now and the other will be operated later.
Jana mnamo saa 9:30 kulitokea ajali kati ya Costa pamoja na Alphard. Zote mbili zilikuwa zimebeba abiria wa kigeni ambao ni watalii wetu wa hapa Zanzibar. Wageni wawili walikuwa wanatoka airport wanaenda zao Nungwi katika hoteli yao, na kulikuwa na wageni 13 ambao wanatoka zao Tui Blue ambayo iko Pwani Mchangani wanaenda airport kwa ajili ya kusafiri. Kwa bahati mbaya ajali hiyo ilitokea saa 9:30, lakini mpaka sasa hivi alhamdulillah, tumekuja hapa tuweze kuzungumza nao wageni pamoja na uongozi wa hospitali. Washafanyiwa matibabu yote, sasa hivi wanasubiria kuendelea na hatua za kupona. Kwa hiyo napenda sana kutoa shukrani kwa Wizara ya Afya. Kusema la kweli, huduma iliyotolewa hapa Lumumba ni nzuri sana. Wageni walifika jana saa 10 jioni, leo sasa hivi saa 5 mchana, saa 5 asubuhi, wageni wote washapatiwa huduma zote. Pia kulikuwa kuna dereva mmoja jina lake ni Shabani, aliumia na wakamfanyia x-ray pamoja na CT scan. Kwa bahati nzuri hana majeraha ambayo ni makubwa au ya hatarishi. Kwa hiyo kashauriwa na madaktari kwamba aweze kupumzika kwa muda wa wiki 8 ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
I want to say thank you first, and I'm coming from for the guest. They get the accident, and I saw the whole process, how they're doing here in the hospital. And I have to say it's really good work. It's a lot of support, good information, and you never feel alone here. So everything is going very well. I'm surprised in a beautiful way, and I can see the system is working here very well together.
Nashukuru sana Kamisheni ya Utalii kwa miongoni kutushughulikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa wagonjwa wetu, na sasa hivi tunaendelea vizuri, alhamdulillah rabbil alamin.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.